Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu ametupa ni siku nyingine, leo ni siku ya tatu. Amen. Siku ya tatu. Sasa ni kitu ambacho mmepewa tofauti na mwingine ni mstaarabu. Halo? Yaani ulishaenda mahakamani? Mstaarabu. Kwa Yesu tunashangilia, tunaitika, tunapiga kelele mbele za Bwana. Amen. Amen. Nashukuru baba mchungaji, nimekuona leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru kwa kunikaribisha tena Msasani. Mungu akubariki baba na baraza la wazee na kamati ya uinjilisti na washirika pia kunipokea. Nimesema hivi kwa sababu nimemuona baba mchungaji. Tunaendelea na somo letu, maombi ya mzigo au nafasi ya maombi ya mzigo katika kukuvusha katika pito unalopitia au jaribu au vita na kukuinua viwango vingine vya kumjua Mungu. Na sitaenda kurudia sana kule tulikotoka sababu ya muda wetu, lakini kumbuka tunaongozwa na Esta 4 mstari wa kwanza hadi wa 17. Na katika hii Esta 4 mstari wa kwanza hadi wa 17 tunakutana na habari ambayo Mordekai mjomba wake Esta, kwa wale wasomaji wa Biblia, baada ya kupata taarifa kwamba Hamani ameandika waraka wa kuwaua Wayahudi wote kule kwenye Shushani ngomeni, anasema Mordekai akavaa magunia na Wayahudi kule kwenye kambi zao wakaanza kufunga na kuomboleza na kulia. Lakini baada ya hapo Mordekai akakumbuka kwamba tuna mwakilishi wetu Ikulu, twende kwa Esta, Esta anaweza akatutetea. Hello. Lakini wanapofika kwa Esta, Esta anawaambia jamani, nyie hamjui na mimi na changamoto zangu, na mimi huku mambo sio mazuri, siku 30 simjui mfalme wala sijaongea naye. Kwa hiyo mimi nafikiri muende tu mkatulie. Na zaidi sana anamwambia yule hataki kwamba chukua hili vazi ukampe Mordekai. Mordekai akasema siwezi kuvaa nguo nzuri saizi na wakati watu wanaomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Nimetamani kutoa hiyo brief summary ili tusije tukapoteza muda sana, lakini Esta alipopewa maneno mazito na Mordekai ya kwamba Esta, usijidhanie kwamba wewe utabaki salama iwapo hutasimama kwenye position ambayo Mungu amekupa kwa majira haya. Uwe na uhakika Wayahudi tutainuliwa msaada mwingine na Mungu, lakini wewe na nyumba ya baba yako mtaangamia. Kwa hiyo Esta ni kama vile kuna kitu kiliachilia kwenye ufahamu wake, akamwambia yule aliyetuma kwamba basi nendeni mkafunge siku 3 bila kunywa wala kula wala kufanya chochote ambacho ni starehe, mniombee niingie kwa mfalme kinyume na utaratibu. Anasema nami nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Nikakwambia jana kwamba yale maombi ya kwanza ya Mordekai na wenzie ya kufunga na kulia na kuvaa magunia na kujipaka majivu yaliwatengenezea ujasiri wa kwenda kwa Esta na kumkabili katika situation aliyokuwa anapitia. Sasa part B ni kwamba Esta wetu naye amefungwa, tunafanyaje? Esta anawaambia kaniombeni mimi. Hello. Na jana tukakwambia kwamba maombi ya mzigo yalifanywa hata na watumishi mbalimbali kina Paulo. Tuliangalia tu vipengele viwili, Efeso 1:17 na Efeso 3:14. Tukaona Paulo kwenye huduma yake alipokuwa anapita kule Efeso, aligundua kwamba wale watu hawawezi kuachiliwa kirahisi na adui. Ni lazima aanze kuwaombea ufahamu wao. Ni lazima aanze kuomba Mungu achilie roho ya hekima na ufunuo, waambiwe Mungu. Saa ingine anaanza kuwaombea kwamba utu wao wa ndani ufanywe imara. Hello. Unakuta Paulo kwenye Wakorintho anasema ingawa utu wetu wa nje unachakaa, wa ndani unafanywa imara, kila siku unafanywa upya. Kwa nini? Anajaribu kuonyesha kwamba hivi vitu ili uweze kuishi maisha ya kimungu ni lazima ndani ukae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utasoma tena Kolosai 1:9 hadi 12 na Filipi 1:9 11. Na nachotamani tukione ni kwa namna ambavyo kwenye huduma ya Paulo alikuwa na maombi ya mzigo kwa wale watu aliowazaa kiroho. Halo. Tunaongelea kwa habari ya maombi ya mzigo. Nikasema kwamba maombi ya mzigo hayaachagi paka kitu Unakuta mtu anasema nimeomba mwezi mzima mimi sioni mabadiliko na acha. Ukishaanza ile maombi ya mzigo ni una press mpaka uone kitu kimezaliwa. Ni sawa na wale wamama ambao mjamzito kwa mfano. Halo. Ukienda leba hujapata ule mtoto hapa mkononi, huwezi kusema sasa mimi sipushi. Utaendelea utaendelea mpaka nesi akwambie mama, hongera mtoto wako huyo hapo. Ndipo pale ambapo unasema Bwana Yesu asifiwe. Na maombi ya mzigo ndio namna hiyo. Kuna maombi ya mzigo ambayo ni ya muda mrefu kama ya Paulo alikuwa anafanyia watu wake wale waumini aliowazaa kiroho. Lakini kuna maombi ya mzigo kama aina ya Esther, na hiyo natamani tutaendelea kuiangalia. Sasa hiyo mistari mingine niliyokupa, naomba ukaifanyia assignment isome. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nikisoma yote nafikiri siku ya Ijumaa itafika kabla hatujamaliza. Maombi ya mzigo ni maombi yanayomwomba Mungu aingilie kati situation au hali fulani ambayo mtu anapitia au watu au taifa, it depend na ni nani anaomba na kwa ajili gani, lakini ni maombi yanaomba Mungu aingilie kati. Sijui nisemeje, wazungu wanasema God intervention in the situation. Yaani hii situation inavyoona, kama ambavyo Mordekai aliona na watu wake kwamba kwa sasa tulikofikia ni kwamba waraka umeshatolewa kabisa, tunakubali waraka wa Hamani uko hapa unasema Wayahudi wote wauawe. Tunafanyaje? Hatuna waziri, hatuna nani anaweza kututetea. Yupo Esther, na Esther mwenyewe ndio huyo amechoka. Ashukuriwe Mungu. Baada ya kina Mordekai kufanya yale maombi ya mwanzo, Esther akafunguliwa ufahamu. Sasa haya maombi yanamtaka Mungu aingilie situation ambayo mtu anapitia katika kipindi hicho, na asipoingilia yule mtu anaweza akapotea. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Isaya 37 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Ni mfano wa maombi ambayo ni ya mzigo. Isaya 37:1-7. Neno linasema, ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo, alizirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana. Akamtuma Eliakimu aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake, na Shebna mwandishi wa wazee wa makuhani, wamejivika nguo za magunia, waende kwa Isaya nabii mwana wa Amozi. Wakamwambia, Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa. Yamkini Bwana Mungu wako atasikia maneno ya huyu amiri ambaye mfalme wa Ashuru mwana wake amemtuma ili amtukane Mungu aliye hai, na Bwana Mungu wako atayakemea maneno aliyoyasikia. Basi inua dua yako kwa ajili ya mabaki yaliyobakia. Basi watumishi wa mfalme Hezekia wakaenda kwa Isaya. Isaya akawaambia, mwambieni Bwana wenu maneno haya. Bwana asema hivi, usiaogope maneno uliyoyasikia ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuru wamenitukana. Tazama, nitatia roho ndani yake, naye atasikia kivumi na kurudi hata nchi yake mwenyewe, nami nitamwangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona kule kwa Esther namna ambavyo waliingia kwenye maombi, na baadaye tutakuja kuangalia faida za haya maombi. Utaona namna yanavyofanya kazi kwa namna ya ajabu. Lakini tamani tuone mfano wa Hezekia. Wasomaji wa Biblia wanajua kabisa katika kipindi cha mfalme Hezekia, Hezekia ni mfalme ambaye alitengeneza malango ya Yuda. Alifanya vitu vya tofauti na wafalme waliotangulia. Neno linatuambia alibadilisha hadi namna ya ibada ambazo zilikuwa zinafanyika. Akarejesha tena ule uwepo wa Mungu katika taifa lile alilokuwa analiongoza. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye aliwaambia watu wake kwamba we have to focus to the mighty God. Tunatakiwa tumtazame Mungu muweza wa yote. Hivi vibahari sijui vimungu vya ajabu ajabu, no, sio saizi yetu. Kwa hiyo akapatengeneza mahali palipobomoka. Sasa akiwa ameshaacha hiyo, ameshatengeneza vizuri, anakuja mfalme wa Ashuru, ambapo sasa hivi wanasema ni Syria. Syria nafikiri, baba mchungaji, kama sijakosea. Anasema akaja mfalme wa Ashuru, ametuma wajumbe wake, Wakasema sisi tunakuja kuliteka eneo lako, alafu tuone kama huyo Mungu wako atakusaidia. Alafu kibaya zaidi, yule aliyekuwa ametumwa alikuja anaongea mbele ya wale watu wa majemadari wa Hezekia, anaongea lugha ambayo watu hawaielewi, wanaoelewa ni wale wa majemadari. Tukamwambia siongee lugha yetu tuelewe, anasema anawatukana lugha hii ya kwetu. Kafanya walivyofanya. Hezekia akapelekewa taarifa, tumezungurwa, tumezingirwa na tunatakiwa kupigwa. Hezekia alichofanya, hakukimbia kuchukua silaha kwa sababu ni mfalme. Hakukimbia kuanza kuarrange jeshi lake kwa sababu ana uwezo au ana dola. Cha kwanza alichofanya, alibadilisha namna ya kuomba. Akavaa nguo za magunia, anasema, akaingia mbele za Bwana akalia. Hello. Nilikwambia hivi, mtu wa Mungu, haya maombi ya mzigo, hata fomula yake ya kuomba ni tofauti. Yaani ukiniambia uko kwenye maombi ya mzigo, afu uko na kodokodo zako, wale wadada tunapaka hizi, yaani uko vizuri, yani kama kawaida, sikuelewi. Halo, halo, tunajuaje uko kwenye msiba na wakati uko vile vile? Ni sawa na tuje kwenye msiba. Misiba siku hizi iko tofauti na zamani. Siku hizi kwenye msiba watu wanapendeza kuliko kawaida, lakini zamani tulipokuwa tunakuwa, ilikuwa ukiona msiba ni msiba kweli. Sasa kuna hali ya hatari imetangazwa, shetani ameingilia kambi, alafu mtu anamwambia niko kwenye maombi ya mzigo, nusu saa yuko anajiremba. Maombi ya mzigo yanahitaji watu kugaragara, yanahitaji mtu hata kuvaa vazi la gunia. Wenzetu walikuwa wanavaa magunia. Kama ni sasa hivi nakwambia mama, nikukuta umepiga dera lako ya kwamba hata ukianza kumiringika ushushi sketi yako. Halo. Unakuta waombaji wanasema jamani, kuna hali imetokea ya hatari nchini, tunatamani tufunge siku 3, afu unakuta yani wamepaa, yani wako, yani ukisema hawa ni maombi ya mzigo huelewi. Wenzetu walikuwa wanabadilisha siri siri mpaka kieleweke. Halo. Na Mungu anasema anamtafuta mtu mmoja ambaye amepondeka nafsi yake. Hezekia alipotangaziwa kwamba anakufa, aliingia kwenye maombi ya mzigo kama kawaida yake. Neno linasema akageukia ukuta akalia. Sema Lydia, tunalia nini? Daudi anasema machozi yangu yamejaa chupa mbinguni. Kuna saa machozi yako yanaongea kuliko maneno. Sisemi yale machozi ya kuletu hivi hasa bana. Tunapolia mbele za Bwana na tunamwambia Mungu, tunaomba uingilie kati hali iliyotokea. Kuna namna ambavyo Mungu anaona yale machozi, anasema no, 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 no. Mimi sipendi wanadamu wapite katika shida. Anasema yeye ni Mungu, hapendi watu waumie, hapendi watu wapite kwenye maombolezo. Kwa hiyo lazima anageuka, anaangalia situation unaopitia. Hezekia baada ya kuomba yale maombi, akiwa analia huku anamwambia Bwana, unajua kabisa mfalme wa Ashuru ana silaha. Mfalme wa Ashuru ni kweli kabisa ana uwezo kuliko mimi. Mfalme wa Ashuru amenizidi kwenye 1, 2, 3. Huku anagaragara. Ni mfalme, ukumbuke. Ni mfalme. Sio kwamba amekaa katika ile kambi ya watu wa maombi akasema jamani, waombaji wako wapi mkaombe. Ni mfalme wa nchi. Tuseme sasa hivi angekuwa ni nani? Ni rais. Ameenda analia. Ona namna maombi ya mzigo yalivyo na majibu ya upesi. Wakati Hezekia anawaambia watumishi wake, nendeni mkamwambie nabii Isaya ya kwamba wana wa tayari kuzaliwa, lakini nguvu za kuwazaa hazipo. Ya kwamba hapa tulipo tuko tayari na kupigana na kuteka, lakini nguvu ya kushinda hatuioni. Nendeni mwambieni Isaya atusaidie, ndio nabii katika hili taifa letu, tunafanyaje? Yaani kwa sababu alikuwa ameshajidhili mbele za Bwana, kwa sababu alishamwaga machozi yake mbele za Bwana, alishaacha kula chakula, alishaacha kunywa juisi, alishaacha kula sijui vitu vya aina gani vizuri vizuri. Mungu alipeleka majibu kwa Isaya immediately. Mtumishi anafika anaambiwa, nenda kamwambie huyo mfalme wa Ashuru nitamwadhibu mimi mwenyewe. Halo, halo, sijui kama kuna kitu unapata mtu wa Mungu. Nachotamani ukipata ni namna ya yale maombi yanavyoweza kuintervene au kuingilia situation kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mmoja wetu watu wa Mungu Tunatakiwa tutambue ya kwamba tumeumbwa kupita katika nyakati, na hizo nyakati zinatofautiana. Kuna nyakati za furaha, kuna nyakati za huzuni. Kwenye Mhubiri 3 nafikiri 1 mpaka na kuendelea pale, anasema kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka na kuna wakati wa kuhuzunika. Kwa hiyo kwa nini tunaongea kwa habari ya haya maombi? Hapo maombi aina mbalimbali. Haya ni maombi ambayo mara nyingi yanafanyika specific wakati watu wanapita mahali pagumu. Maombi ya mzigo. Hello. Sitegemei kuna birthday afu unaniambia leo nafanya maombi ya mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna harusi afu unakuta mtu kavaa magunia. Haya ni maombi mara nyingi yanafanywa wakati watu wanapita kwenye nyakati za huzuni, nyakati ambazo hajui afanye nini. Inaweza isiwe sio huzuni, lakini kuna saa umeumbiwa nyakati, labda sasa hivi unatakiwa uingie season mpya, ni kwenye kazi au ni watoto wako au ni ndoa, whatever Mungu alichokupa kuingia kwenye majira mapya, alafu unaona kabisa siwezi kufanya maamuzi, yaani hujui ufanye kipi. Ni nyakati ya kuenda kwenye maombi ya mzigo. Unaacha vyote kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana. Uone Bwana atakavyosema na wewe, uone Bwana atakavyokuambia cha kufanya. Haleluya! Kumbuka tumeumbiwa nyakati mbalimbali, na hizo nyakati zina namna ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Si mnakumbuka Daudi kuna mahali anaomba, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza. Ujue Daudi alikuwa anapita kwenye nyakati fulani. Yamkini alikuwa anapita hana hela. Yamkini alikuwa anapita na vita vya Sauli kila mahali. Yamkini amepita haoni solution. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Lakini kuna mahali unakuta Daudi anasema, "Ee Bwana, pigana nao wanaopigana nami, utete nao wanaoteta nami, ushike ngao na kigao ufanye nini? Wapige." Alikuwa anapita kwenye nyakati ambapo vita vilikuwa ni kali. Lakini kuna mahali utakuta anasema mshukuruni Bwana kwa maana matendo yake ni nini? Ni ajabu. Kwa hiyo kipindi hicho kuna ushuhuda ambao aliupata. Kuna mahali alivuka akajikuta anasema, mshukuruni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nyakati zinatufanya tuwe na maombi ya aina mbalimbali tunapoenda mbele za Bwana. Lakini kumbuka katika Matendo ya Mitume 17:26 na 28. Matendo ya Mitume 17. Matendo ya Mitume 17:26 28. Anasema Mungu, oh sorry. 26. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kwamba kwa nini tunaongea kwa habari ya maombi ya mzigo. Kumbuka mwanadamu amewekewa nini? Nyakati. Ni kwenye Matendo 17. Anasema Mungu aliumba mataifa mbalimbali na wanadamu, afu akawekea nyakati mbalimbali, na lengo la kuwekewa nyakati ni ili wamtafute Mungu, ingawa kwa kupapasa papasa, ijapokuwa hayuko mbali nasi. Si neno linatuambia Mungu yu karibu sana, yaani ni karibu kuliko pua na mdomo wangu. Mungu yuko karibu na sisi kuliko tunavyofikiri, lakini kwa namna ya ufahamu wa mwanadamu ambavyo tumetekwa saa nyingine tunafikiri Mungu yuko mbali. Kwa hiyo neno linasema ya kwamba tumeumbwa tukawekewa nyakati mbalimbali ili tumtafute Mungu, ingawa kwa kupapasa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna saa mtu anaweza akapita kwenye furaha sana mpaka akamsahau Mungu. Si kama anaongea na mtu. Yaani wewe Januari mpaka Disemba mambo ni bie. Wabongo wanasema bie. Ikija Januari tu Disemba nyingine ni bie. Unashangaa mtu hata kanisani anaanza kupunguza kwenda. Lakini ngoja yule mtu afinywe kidogo.
Kama namba ya baba mchungaji alikuwa hana, anaitafuta. Baba mchungaji, napita mahali pagumu nikuone saa ngapi, ili wamtafute. Hezekia alipokuwa amehusudiwa na mfalme wa Ashuru, alirudi mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia alipotokewa na ule ugonjwa mbaya, alirudi mbele za Bwana na magunia. Kuna saa Mungu anahitaji tu tukae naye fellowship, lakini kuna saa ambapo tunajisahau, tunakuwa mbali na Mungu. Tunapokuwa mbali na Mungu, Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Halo, halo, ili wamtafute yeye, ingawa kwa kupapasa papasa. Mungu anatamani tuwe na fellowship naye. Ndio maana kuna lazima wadhani hapo kuna amani, ndipo chukizo la uharibifu linaposimama. Kwa hiyo wakati tuna amani, Mungu atusaidie kumtafuta Mungu, ili zisije zikawa nyakati za maombi ya mzigo zinapitiliza nyakati za maombi ya furaha. Sijui kama unapata kitu, mtu wa Mungu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya mzigo yanatumika kurescue hali mbaya inayotokea katika mji au eneo au kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema juu siku ya kwanza kwamba maombi ni kama kitasa. Kwenye Ufunuo 5 anatuambia kwamba maombi ya watakatifu ni vitasa vya dhahabu, vinaruhusu au vinazuia. Kitasa kazi yake ni kufungua mlango au kufunga. Nikakwambia kwamba kuna hali unaweza ukaletewa labda ni ndoto mbaya, maombi yako yanaweza yakaizuia ile hali, lakini ikawa ni ndoto nzuri, maombi yako utakayoomba yatafanya kile kizuri ulichoonyeshwa kitokee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inapotokea hali ambayo ni ya sintofahamu, maombi ya mzigo yanatumika kurescue. Sijui nisemeje, kurescue kwa Kiswahili ni nini? Kuokoa. Yes, kuokoa usiingie kwenye ile hatari, kama ambavyo Hezekia alivyoambiwa kwamba mtapigwa, akaomba kwa mzigo. Semi aliomba kwa mzigo, kwa sababu kuomba kwake kuliambatana na kulia, kuomba kwake kuliambatana na magunia, kuomba kwake kuliambatana na machozi na makamasi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kukuta kanisani mko mstari mmoja mnaomba, lakini mwenzio hapo amezama mpaka machozi yanamtoka na makamasi na kila kitu. Alafu siku hizi ibada zetu KKT tuna kamera, wakuta wale wapiga kamera ni ndo wanamvuta yule mtu karibu, afu anamuonyesha pale. Alafu sasa kuna mtu wa pembeni ambaye hajui mwenzie anapita kwenye mzigo gani, anaangalia afu anashangaa, hivi huyu analia nini? Halo, halo, mwenzio yuko kwenye maombi ya mzigo, anamwambia Bwana, kama sio wewe kunigusa hapa siwezi kuvuka. Yeremia 9:17-22, tutamalizia hapo, muda wetu naona sio rafiki. Yeremia 9:17-22. Yeremia 19, Yeremia 9 samahani. Yeremia 9, Yeremia 9:17. Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao, chorea mstari waombolezao, ili waje mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi. Chorea mstari ustadi, ili waje na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi, chorea machozi hayo, na kope zetu zibubujike maji, maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Lakini lisikieni neno la Bwana enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. Kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yeremia nabii. Wakati anatoa unabii ni kipindi ambacho hawa watu walikuwa wanatakiwa waende uhamishoni. Japo walikuwa wanamishia, lakini unabii wa Yeremia ulitimia. Lakini nilichokuwa nataka kusema ni nini? Ni aina